Kuna football Azam.
Yes, bana mzee Mangia, tukiachana na mechi ya Azam, tukio lililofuatia hapo mbeleni ni Damaro. Uraia bado umeleta utata. Magoli aliitisha presi na kusema bado hawajaridhika na majibu ya TFF kutupilia shauri lao mbali. Wameamua kusonga mbele sasa kwenda CAS pamoja na FIFA ili wapate kujua ukweli.
Hii pesa inaiona Magoli naunga mkono uongozi wa Simba kwa hili, sababu wao hatusikiliza mtandao, sababu tunavyozungumza kila siku nazungumza ishu Damaro, bodi ya ligi, mimi siachi shida waleta uraia ndani. Leo wao kasema hivi juzi, hata kikaa miaka 100 na ushinde timu hatacheza kisheria, kikanuni, aidha baba yake, babu, bibi au baba wako nchini Tanzania, wako wapi na baba yake? Baba mtu yuko jine, wajomba yuko jine, babu yuko jine, bibi yuko jine, kila mtu wadogo zake, kaka zake wako jine, sio Tanzania. Wewe unampa mtu raia jana wasema unaona kila nyumbani kwao Mwanza, yeye mwana Mwanza, yeye Msukuma au Mnyamwezi? Hapana, wache usiasa, wache msemaji
Amesema ameenda kwa mjomba wake na mjomba wake kakubali.
nani ndio baki nani nani ndio baki anaitwa nani yake sawa, ukae kuna sheria wewe ndio mjomba wake, tuwe kwenye DNA ya chukua damu kama zioane damu nzito kuliko maji.
Damaro.
Yeye Mtanzania hapana. Yachukua damu Damaro asema mjomba wake, damu tofauti, ajamaa na maji. Wache siasa ya wache siasa.
Kwa hiyo mnataka mpime mpaka na DNA?
Yana ndui kama hii ya Damaro ndui ana na passport anasema nje, sio Tanzania.
Kwa hiyo mzee Mangia unataka kusema kwamba yaani mpo tayari mpaka kumpima DNA yeye na huyo mjomba wake?
Ukiji kwenye simu ya sasa mjomba wake yule jana, mjomba wake yeye kazaliwa Mwanza. Kwa hiyo msimu Mnyamwezi ambalo wache siasa bana. Sisi tuna akili timamu. Sheria za FIFA na CAF, anaombea mchezaji raia chama cha mchezo apeka CAF na FIFA, afu unakaa miaka 5. Wewe passport ukigugu inasema jine yeye mkeke Asabada wote mnakijisha Tanzania wale
Mwenyekiti akasema kwamba baada yeye alivyohama timu kule alitumia passport ya huko nchini kwao, sio ya Tanzania.
ya kweli. Hata hivyo safiri Yanga kwa Nigeria kucheza jinsi kabi Nigeria, passport inasema jine hapo magapo airport. Hata Asabada anatoka Nigeria jinsi kabili kwenda Zanzibar kucheza na Yanga, watu wakachungulia pale Terminal 3 jine, passport ya jine sio Tanzania, passport inasema jine yule Asabada nchini kwao, hasa Mtanzania wapi? Usi msiba mzito sana wa Tanzania. Tutakwenda wapi? Tutakwenda mbele au turudi nyuma? Turudi nyuma, twende mbele. Mbele kuna kila shehe. Watanzania wanaangalia hapa, mbele kuna kiza.
Lakini pia shauri alilolitoa lingine mwenyekiti akasema kwamba wao walikuwa na shida kujua kwa nini wachezaji wao walikataliwa uraia, hawa wamepewa.
Simba naomba wachezaji Mpanzu, Shazi Aua. Sema bana, kisa ni Ateba. Nasema bana Mavambo. Sasa bana ukija huyu mchezaji nani huyu Chamu.
Chamo.
Alafu ukija nani na beki wetu Fondo, wachezaji 7 mpaka bungeni kasambaa, mpaka bungeni wakasitishwa. Ngoja kwanza basi, nikaambia watu hawa wote wanaomba uraia Mwigulu Nchemba na waziri wa mambo ya ndani Bashungwa, kwa waziri wa mambo ya ndani Bashungwa na nani waziri wa mchezo Mwigulu Nchemba, kwa waziri wa fedha. Hao watakuja wanakwenda Yanga kweli, si ndio? Wanakwenda Yanga uraia tu, sababu kujulikana, waongeze nguvu. Yanga anacheza ngapi? Watanzania 13, si ndo kaja huyo na Mami Damaro Mwigulu Nchemba nani Bashungwa ndio kasababisha baa lote kisheria migration, ukae miaka 10 nchini kikanuni, miaka 10 na 10 bila kusafiri, miaka 7 unaombewa, alafu unakwenda FIFA, chama cha mchezo kikakuombea uraia, unakwenda FIFA Unakaa miaka 5. Unakaa miaka 5 FIFA wanakuombea. Ndio sheria ya FIFA. Wanakuruhusu. Sasa wewe unampa mtu ana wiki mbili. Mida. Unampa wiki mbili uraia. Hapana, hii tatizo kubwa sana Tanzania. Sasa na Kongo. Ukiona mfano na Kongo. Kongo na uraia pacha. Ndio sheria tu uraia pacha. Kongo uraia pacha. Ufaransa anacheza, Belgiji anacheza. Sawa, nchi zote ndio makoloni yao wanacheza. Ukija Burkina Faso anacheza, Kongo kwenda. Ukija huku Angola, Angola koloni yao nani? Ni Ureno. Ndio maana Angola wachezaji wengi sana Brazil na Ureno. Ukienda Msumbiji, sio wachezaji namba 10 yao. Wewe si nani? Si Msumbiji, hata anacheza wapi? Portugal, Ureno, Sport CP wanalia pacha, sisi hatuna. Yule anacheza Uingereza anaitwa nani? Mungu anaitwa nani? Ali Akachia. Bado ni Mtanzania, bado ni Mingereza. Yeye kafuata kwa baba, yule mwingine anaitwa Jose, naye anacheza Uingereza naye. Yeye kachukua mama kwa jomba zake. Mama ni Mtanzania, baba ni Mingereza. Kama hapa mimi nakwenda kwa jomba zangu Tanzania. Na kweli akafanya kweli. Wengi sana. Lakini sasa wewe wanaombea FIFA, wewe unaombea wapi? Yeye kwa uraia. Kama Simba tunahoji. Ile kuwaje mpaka kwa raia Mtanzania? Na sisi tufike huko. Unatumia njia gani? Hii sisi tupate uraia. Sababu Simba ni wachezaji 7. Mpaka sasa Simba wanakuwa Mpanzu wachezaji 5. Kwa migration ile kwenye kwa njia gani inaingia wenzangu? Mpaka Damaro kwa raia Tanzania kusema hataki. Kwa unatoa hukumu juzi. Shauri la kwanza kwenda Ijumaa. Wacha Ijumaa iliyopita. Yanga Damaro na Yanga hawajaenda. Siku ya Alhamisi ya juzi Alhamisi kuu wakaenda Simba kwa sheria Simba na mhasibu wa Simba. Yanga wamo. Wapo Kigamboni kwa rekodi ya mstari ya rekodi wanashangilia msemaji wao. Sasa unashangilia mahakamani inatoa mtu kesi kwa sehemu moja. Lazima alalamikiwe, lazima aje kwenye hukumu kotini, sheria za mahakama. Na bao kaenda ile huyu kwa ushindi hapana, kakataa mali, kakataa mahakama, abidi ambayo adhibiwe kisheria, kakataa mahakama, kaandikwa sama ende mahakamani, au mahakamani hujaenda, afu unashangilia, unaita media unashangilia. Huu ni msiba mzito sana wananga, wasitongopee. Msemaji Yanga kachemka, kapata, tunashangilia nini? Yanga kesi yote ile kushinda. Hata kesi ya kuku Yanga shindi. Ana watu. Yanga hana vigezo kushinda kesi. Sasa nani anashangilia kesi kama kashinda? Hiyo hukumu nani kampa hukumu? Ile tukula mbali, waite wote TFF waite wote pande zote mbili. Aipeka shauri ili ajue alalamikiwa, mlalamikaji lazima awepo. Aifanya kosa TFF Yanga na Damaro, na ipo shauri Simba lazima ipo tu wa sheria. Hakuna wao wanatupia mbali. TFF wanachemka, chama cha mchezo. Kama rushwa tumia rushwa hapo. Manake mpira tena ni siasa. Wao wanabaki tu suruba silishe. Alishi ani madudu chama cha mchezo, ani madudu yao. Wao ndio wakubali mzimisha. Ikawa wapeke FIFA miaka 5. Sasa tu ubunge sasa mimi mwenyekiti wa vilabu bwana. Hela yangu si hapo. Mimi mwenyekiti wa vilabu. Power.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mwenyekiti wa vilabu ndio unampa kiburi yeye afanye anachotaka.
Ya kupiga cha mchezo ni dhaifu. Ukiwa mdhaifu basi utabuzwa. Na ukicheza na kima mwandishi habari, ukicheza na kima akufa paka msikitini. Ndio hii kalia yeye anacheza na Afrika, anacheza na uongozi wake basi. Mpira kuendelea. Mpira ukui. Simamia sheria 17. Simamia sheria 17. Asa kusimamia hataki. Sasa sema kuna uongozi wangu wake ni favor sana, nabeba. Maana hela ya udhamini mgombea mwenza jesemu yake hajarudishiwa. Ile hela ya udhamini ndio hii nafanya madudu haya. Ndio maana yake Yeye hajarudishiwa mgombea mwenza ile. Sasa wao kuzungumza hataki mpaka leo unakwenda msimu wa saba wote walipa hela zao, maanake ile pesa ndio matunda yake na Mungu yake inabebwa. Karia anabeba Yanga, sio Karia yeye na kamati yake. Wao kwa chukua kama mwenyekiti apeleke katibu wa kafu, katibu wa kafu anamfuatia katibu wa FIFA. Watu wanaombea uraia mchezaji huyu, imefanyika inafanyika kikanuni kisheria, kwa maana yake chemka passport inasema nje, Damaro ile Mkeke inasema nje, ukija Sabaya passport inasema nje, afu na pa uraia. Na ukaenda Dodoma makala tarehe 10 kwenye mahojiano ya Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza wote, Asabada, Damaro na Mkeke, Kiingereza, Kifaransa, sasa wa Tanzania. Wacha siasa, wasituyumbishe baba, sisi tuko makini sana tu, wasituyumbishe. Naomba waziri wa mchezo aingilie kati swala hili, waziri wa mchezo, ili mpira uendelee. Mwakani kuna AFCON, naomba chonde chonde, kuna AFCON mwakani, wakiendelea hivi AFCON itakuwa upya uwanjani, hata mtu uwanjani. Usi siasa, usiasa, waache usiasa, waribu na football, wafuate kanuni sheria 17, kanuni zimewekwa, wafuate kanuni, sheria zimewekwa, wafuate sheria 17, lakini wao wanazivunja, inawekwa na FIFA na wao kanuni zao wanaziweka, kanuni wanazivunja, sheria 17 wanazivunja.